Naitwa Injinia Mbogo Futakamba. Mimi ni mwenyekiti wa taifa wa jukwaa la watumiaji maji hapa nchini Tanzania. Tana kwenye hili jukwaa kuweza kuzungumzia ufanisi na matumizi stahiki ya maji. Maji kama rasilimali ndio ambayo inasukuma maendeleo yote. Ukifanya vizuri kwenye maji, utakuwa na usalama wa chakula. Ukifanya vizuri kwenye maji, utakuwa na usalama wa nishati. Tukifanya vizuri kwenye maji, tutakuwa na usalama kwenye uchumi pia. Kwa hiyo siku ya leo tumeona kwamba ni vizuri kuwa na jukwaa hili ili wadau waweze kuzungumza, kwa sababu wadau wanapokaa wakazungumza wakapanga pamoja, basi inatusaidia kuwa na uendelevu wa hii rasilimali ya maji. Na napenda tu niwakumbushe wote, mtakumbuka lililotokea Afrika Kusini. Ilifikia hatua ambapo watu wakaingia kwenye mgao. Kwa hiyo si Tanzania hatutaki kuingia hivyo, na ndio maana kisheria haya majukwaa yameanzishwa ili tuweze kudhibiti kuwa na matumizi ya maji ambayo ni endelevu, hatua ambayo hata mimi binafsi nasema tumeanza kupiga hatua. Yako maendeleo makubwa Kikuletwa, yako maendeleo makubwa kwenye mabonde mengine ambayo mimi kama mwenyekiti nimeyatembelea karibu mabonde yote 9.
Naitwa Segule Segule, ni mkurugenzi wa taasisi inayoitwa Bodi ya Maji Bonde la Pangani. Sisi ndio wamiliki wa maji kwa niaba ya serikali. Sasa sisi ndio nafasi yetu hiyo. Sasa jukumu hili tofauti na wenzetu ambao unaweza ukalaza bomba ukamwita tu fundi, jukumu hili utekelezaji wake unahitaji lazima kila wakati mushirikishe watu, kwa sababu maji yamesambaa kila mahala, hivi vyanzo viko mahala kwingi. Kwa hiyo mara zote tunajaribu kuweka au kuruhusu majadiliano moja katika namna gani ya kutunza, hata pale ambapo baadhi ya watumiaji wanatofautiana, bado tunawaleta pamoja. Mnatofautiana kwenye nini? Tunajadiliana, tukubaliane, tunaendaje, kwa sababu sisi wateja wetu wako katika ngazi ya mtu binafsi, taasisi za serikali, taasisi zisizo za serikali na kadhalika.
Jina langu naitwa Abraham Yesaya, ni mtumishi wa Wizara ya Maji, lakini Bodi ya Maji Bonde la Pangani. Wadau wamekutana na wanajadiliana kuhusu utunzaji wa vyanzo vya maji, lakini kupitia katika nyanja tofauti tofauti, sio kuotesha miti tu, lakini kuona namna gani wadau wanashirikishana kwenye kuwasaidia wakulima kutumia maji vizuri yaweze kubaki kurudi mtoni kwa ajili ya matumizi mengine. Hiyo ni aina mojawapo ya utunzaji wa vyanzo vya maji. Lakini pia kudhibiti uchafuzi kwa maana ya maji yanayotumika kwenye viwanda na mambo mengine yanakuwa safi na rudi mtoni. Lakini vile vile kuendelea kuotesha miti rafiki wa maji, lakini pia kutoa elimu namna gani haya majukwaa yanaweza pia kuwa endelevu.